Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine iliyokucha kwa uzuri kabisa, nikukaribishe tupate kujuzana yale yote yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo, kitaifa na kimataifa. Hapa tutakwenda kugusia ishu ya usajili kutoka ndani ya kikosi cha Simba, wapi wanaoingia, wapi wanaotoka, lakini pia wapi wanahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba, bila kusahau wale ambao wataingia kutoka na kuhusishwa na kikosi cha Yanga mpaka sasa, huku wapenzi na mashabiki wa Yanga wengi wakishtushwa na ishu ya Aziz Ki kuondoka ndani ya kikosi hicho, huku Waarabu wakiwa wamemng'ang'ania sana. Lakini ndani ya kikosi cha Simba kina Joshua Mutale, Derrick Fordjour unaambiwa nao tayari done kwa ajili ya msimu wa 2024 2025. Lakini pia tutakwenda kuangalia tetesi za soka na tetesi za usajili kutoka kule barani Ulaya. Klabu ya Chelsea unaambiwa haipoi, inamtaka Duran kutoka Aston Villa, lakini pia bado inang'ang'ania saini ya Mike Olise kutoka ndani ya kikosi cha Crystal Palace. Tetesi hizo zote tutakwenda kukujuza hapa hapa. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya mchezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram pale pamoja na Twitter, tunatumia jina hilo hilo wa West TV. Na tukianza na gazeti ambalo limechapisha habari za michezo siku hii ya leo, gazeti pendwa Kata Kiu ya michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti, ukurasa wake wa mbele kabisa, habari kubwa anakuambia Simba tatizo lipo hapa, mastaa wafunguka. Kuna shida, kuna tatizo ndani ya kikosi cha Simba, huku baadhi ya wachambuzi, baadhi ya wadau wakisema Mohamed Dewji ndiye tatizo ndani ya kikosi cha Simba. Unaambiwa try again baada ya kujiuzuru mwenyekiti wa wakurugenzi wa bodi ya Simba Mohamed Dewji akachukua nafasi hiyo, huku Murtaza Mangungu ilibidi afuate kujiuzuru, yeye pia amegoma kujiuzuru ndani ya kikosi cha Simba. Wanaambiwa issue ndio inaanza hapo, huku Murtaza Mangungu akisema Mohamed Dewji hatambuliki kisheria, kikatiba ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba watulie, kama issue ya usajili ya mwenyewe Murtaza ataisimamia, huku Mohamed Dewji yeye kuna watu wake anataka waweke ndani ya kikosi cha Simba, ndio maana anashindikiza naye Mr. Mangungu naye kujiuzuru baada ya try again naye kufanya hivyo. Kwa hiyo mgogoro mkubwa ndani ya kikosi cha Simba, tunaweza kusema Mohamed Dewji ndio chanzo cha migogoro hiyo yote, huku Yanga yamuita Mpole mezani, Chama atajwa kambi ya mastaa sasa Ulaya. Unaambiwa George Amani Mpole ambaye alikuwa akikipiga FC Lupopo ya kule Kongo, unaambiwa ameitwa mezani wazungumze na kikosi cha Yanga kwa ajili ya msimu wa 2024 2025. Lakini gazeti Mwanaspoti pia limeandika habari kwamba Joshua ndani, Saido bye bye. Wanaambiwa Joshua Mutale winga hii kutoka katika klabu ya Power Dynamos hapa nchini Zambia tayari kujiunga na kikosi cha Simba, ambaye anaondoka ni Saido Ntibazonkiza. Lakini katika kikosi cha Simba haondoki Saido tu, wanaondoka kina Jose Luis Miquissone ambao wanaambiwa uwezo wao, kiwango chao kimeshuka sana. Na nikukumbushe tu Miquissone ni mchezaji anayelipwa pesa nyingi sana katika ligi ya NBC Premier League. Lakini pia yupo Babacar Sarr, yupo Henock Inonga Baka ambaye anaenda katika klabu ya Farabati, lakini pia bila kusahau Jobe pamoja na Fredi Aishi Salum Manula, lakini pia Clatous Chota Chama naye mbioni kuondoka ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia bila kumsahau Sadio Kanouté pamoja na Kennedy Wilson Juma, wote pia wanatajwa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia unaambiwa mtoano Jumapili hii ya leo ni Tabora dhidi ya Biashara United saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Hii ni kung'ang'ania, kugombania vita ya kupanda NBC Premier League, huku mchezo wa kwanza Tabora alifungwa goli 1-0 dhidi ya Biashara kule Mara. Kwa hiyo siku ya leo Tabora atakwenda kujiuliza, lakini pia anakwenda kuhakikisha anaitetea nafasi hiyo ya kubaki NBC Premier League. Lakini pia kuna ratiba ya michuano ya Euro hapa.
Hungary na Uswisi siku ya leo, lakini pia Hispania na Croatia hizi zimeshapigwa mechi hizi, huku Hispania akipigwa goli 3 dhidi ya Hispania akishinda goli 3 dhidi ya Croatia, lakini Uswisi yeye akimpiga Hungary goli 3-0, Italy akashinda goli 2-1 dhidi ya Albania. Lakini pia Yanga yashtuka yatoa uamuzi mpya wa viungo, Gamondi afanyiwa surprise. Da gazeti la Wamachinga habari kubwa nakwambia Simba yawasimamisha wanachama wawili. Wanachama hao ni Agi Daniel ambaye anatambulika kwa jina la Agi Simba pamoja na Dr. Mohamed ambaye yeye naye amesimamishwa. Na sababu kubwa ya kusimamishwa kwa watu hawa ni kwa sababu ya kuwasema na kuwatishia amani baadhi ya viongozi ndani ya kikosi cha Simba, wakiwataka viongozi hao wajiudhuru. Lakini Manchester United kutafuta mbadala wa Braithwaite ndani ya kikosi hicho, huku Chelsea wakubaliana na Michael Olise kutoka ndani ya Crystal Palace ambaye ana umri wa miaka 21 tu, anakwenda kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha Chelsea. Lakini pia gazeti la Mwanahabari habari kubwa anakuambia Simba Sports yafungia wanachama wawili, ambapo kama alivyokujuza hapo awali ni Agi Simba pamoja na Mohamed Dr. Mo. Lakini Chelsea waruhusiwa kupiga stori na Duran, bwana mdogo huyu mwenye umri wa miaka 19, raia wa Colombia ambaye anacheza katika nafasi ya ushambuliaji. Chelsea wameruhusiwa kupiga naye stori, wameruhusiwa kuzungumza naye kama wanaweza kumsajili kuelekea msimu 2024 2025, huku Chelsea wakiwa mpaka sasa wana vijana wengi sana ndani ya kikosi chao, ikiwa ni project kwa miaka mingine mitatu mpaka mitano ijayo ndani ya kikosi hicho cha Chelsea. Lakini pia Arsenal yatangaza dau la kumuuza Smith Rowe, ambapo mpaka sasa ni kiasi cha paundi milioni 30 Arsenal wanataka ili kumwachia Emile Smith Rowe. Lakini pia ishu ya Waarabu kumfuata Aziz Ki ndani ya kikosi cha Yanga unaambiwa ndio, na endapo Yanga watakosa pesa, watakosa mtonyo wa kutosha, basi Aziz Ki anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga na kujiunga na Waarabu, huku USM Alger wakitajwa kuwa mstari wa mbele sana kumhitaji Aziz Ki. Lakini Serbia England mechi ya kibabe leo katika mwendelezo wa Euro. Lakini Simba yavamia Zambia, tunamuona Joshua Mutale ambaye naye ameshakubaliana kila kitu na kikosi cha Simba. Lakini pia yupo Derrick Fordjour kutoka klabu ya Medeama kule nchini Ghana ambaye naye unaambiwa mbioni baada ya Joshua Mutale, yeye anafuata kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini Bangala kutua Simba, hii sio tetesi tena, imekuwa ni taarifa ambayo inaelekea kuwa rasmi kwa sababu anakwenda kuchukua nafasi ya Sadio Kanouté pamoja na Babacar Sarr katika eneo hilo la katikati. Lakini Azam Football Club, Fountain Gate mambo safi, wamekubaliana kutumia timu moja ya wanawake ambayo kigezo kikubwa cha timu itakayoshiriki michuano ya kimataifa lazima iwe na timu ya wanawake. Kwa hiyo Azam wamekubaliana na Fountain Gate kutumia timu yao. Lakini gazeti la Habari Leo habari kubwa anakuambia Yanga yaandika historia nyingine. Fountain Gate, Azam Fountain Gate Princess kushirikiana, Simba sasa wafungiana. Lakini pia nikukumbushe tu kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba, unaambiwa mwisho wa haya yote ni kuhakikisha tu klabu inafanya vizuri. Klabu isingekuwa inafanya vizuri, haya yote yasingetokea. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Wewe kama mdau wa soka, wewe kama shabiki na mpenzi wa soka, ni kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba, unafikiri suluhisho lake ni lipi? Na je, migogoro hii itakwenda kuathiri vipi kuelekea msimu wa 2024 2025 wa NBC Premier League, lakini pia michuano mingine ambayo Simba Sports anashiriki.